Japokuwa anasafiri kuelekea mbinguni, sivyo Mungu alitaka tuishi namna hiyo. Mungu alitaka au anataka tuenjoy hapa duniani, na tukimaliza kazi nasema saa tumemaliza.
Mm. Mm.
Nasema kama Paulo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, nipe taji yangu sasa.
Kabisa. Mm.
Haleluya!
Amen.
Ndio maisha tunayotakiwa kuishi duniani, lakini sio twende mbinguni choka mbaya, alafu nasema Yesu utakuja lini jamani?
Amina.
Sasa inatakiwa Yesu ile anarudi anasema, jamani, nilitaka kumalizia mtaa fulani hivi, kuna shughuli nilitaka nikamilishe hapa.
Mm.
Hiyo ndio kitu ambayo yani tuenjoy kukaa hapa duniani,
Amen, amen.
Amina, amina.
eh?
Amina.
Ndio maana anasema kweli duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi ni. Kwa hiyo tuna ushindi, lakini ushindi namna gani? Okay, tutaendelea kujifunza hili somo leo, na leo tutakuwa tunaangazia kazi za pepo wachafu kulingana na Biblia inavyosema, wanafanya kazi gani?
Mm.
Unajua kuna pepo wachafu, kuna mwili wako, au wote ni maadui zako.
Mm.
Kuna saa unapambana na mwili wako, kuna saa unapambana na pepo wachafu.
Mm.
Sasa mbele tutaendelea. Sasa hivi tunawakomalia pepo wachafu. Sasa usije ukafikiri kila kitu ni pepo wachafu. Kuna vitu ni mwili wako.
Mhm.
Hayo sasa tutayakuta kipindi kingine, lakini leo tutaziangazia sana kazi za pepo wachafu, vitu vingi.
Mbeleni.
Ndio maana unapomwombea mtu, si kila mtu atalipuka pepo aanze kupiga kelele.
Mhm.
Unaona, si kila ugonjwa ni kwa sababu ya pepo wachafu.
Ndiyo mtumishi. Mm.
Kuna ugonjwa umeletwa na pepo wachafu, kuna ugonjwa umeletwa na uchafu.
Amina, amina.
Kwa hiyo uchafu sio pepo wachafu.
Eh,
Unaharisha kipindupindu sio pepo wachafu.
Amina.
Ingawa pia pepo wachafu wanaweza wakatumia kipindupindu. Mfano wakati wa korona. Korona haikuwa pepo mchafu, kilikuwa ni kirusi, lakini shetani aliamua kuitumia korona, na hiyo kitu niliona sana kutesa watu. Ndio maana yule rais aliyefariki Magufuli aliposema ondoa hofu, watu wengi tulikaa Tanzania kama tuko kisiwani.
kabisa.
Kwa hiyo lakini watu walipoingiza hofu ndio watu wakaanza kuteketea sana, maana shetani alipata mlango.
Mm.
Amina.
Ile korona ilikuwa inakuja na vitisho na mbwembwe.
Kabisa.
Sasa kirusi kipo, lakini na shetani anatumia hivyo sasa.
Hiyo hiyo.
Typhoid hii inasababishwa kweli na nini na nini, lakini sasa pepo akiingia ndani ya typhoid utakoma. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yametokea kwa sababu ya uharibifu wa ulimwengu. Tunakaa katika dunia iliyoharibika.
Amina.
Unaona? Ndio maana mbingu mpya na nchi mpya zitaletwa.
Amina.
Alafu sasa tutawale na Yesu. Hii dunia imeharibika. Ndio maana unakuta mambo yako hayaendi, yani mara ugonga hiki, vingine sio mapepo yanatokea, ni tu unakuta mtu tu kichwa chake kimeshachanganyikiwa. Kwa hiyo tutaendelea katika vipindi vijavyo tutaangalia wapi ni mwili, wapi ni pepo mchafu.
Amina.
Lakini sasa tunadili na pepo wachafu na watakoma.
Amina. Amina. Amina.
Eh,
Amina.
Unaona?
yes.
Kwa hiyo hebu tumeangalia baadhi ya hayo ambayo yamekuwa yakifanyika hapo. Lakini iwe ni mwili, iwe ni pepo mchafu, jina la Yesu linaponya. Usije
Amina.
Amen.
ukasema hii ni ya hospitali, haihitaji maombi. Kila kitu Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi yote.
Mm. Ndiyo.
Kama chochote.
Unaona, siku moja Yesu alienda kwa mama mkwe wa Petro.
Amina.
Mm.
Amina.
Anafika pale hakuna mtu akupika, mama kalala, isiwe shida.
Eh.
Homa toka.
Oh, yeah.
Aliitoa homa, hakukemea pepo pale.
Mhm.
Alisema homa ishia.
Ondoka.
Sasa sio hii ni homa tu, haihitaji maombi. Wewe nani kakwambia? Jina la Yesu linapenya kila eneo.
Mm.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Usifikiri kwa sababu ana pepo ndio apelekwe, lakini hii ni ya hospitali tu.
Alisema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Yeah, unaona.
Je, kuna jambo gani linaweza kunishinda?
Kila kitu tunamhitaji Mungu.
Ndiyo. Ndiyo mtumishi.
Amina.
Kila jambo. Usije ukafika mahali pengine anasema huyu anajifanya wa kiroho sana.
Mm.
Ndio, we ni wa kiroho.
Mm.
We ni wa kiroho.
Mm.
Unaona? Si kila jambo ni maombi, maombi tu.
Mm.
Bila Mungu hatuwezi chochote.
Mm.
Kwa hiyo ni maombi kila jambo, kila eneo.
Amen.
Amina, amina.
Tunaziona sasa ya tuko na wenzangu wale wale, niwatambulishe.
Amenaswa
Nani?
Pamoja na mtumishi Asajile John Masika, mimi ni Jafari Juma.
na Simon Joachim.
Simon Joachim.
Yes.
Mungu awabariki sana sana sana.
Amin.
Amen.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sisi ni ndugu, tumekutana katika hili kanisa la hewani, yaani kwenye mitandao. Wako wanaosikiliza 97.3 FM Radio Shalom, wako wanaotusikiliza kupitia na kututazama kupitia Shalom Shalom Facebook, na wapo wanaotufuatilia YouTube kupitia Shalom Fire Online TV. Wote hao ni washirika wetu. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa kutuweka pamoja ili kutufunulia siri ndani ya kipindi hiki cha Kaa Uweponi mwa Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amenaswa namba 1.
Yeah, kuna mtu anatembea mtaani.
Anajiita malikia wa mtaa.
Malkia mtaa
Sasa akakutana na mama mwingine, na yeye analipa.
Anafanya maombi. Na amesimama kwenye nafasi yake.
Unajua huyu alikuwa anapita saa 9 mpaka saa 10 usiku.
usiku.
Mm.
Anapiga patrol mtaani. Na anapiga maombi ya kawaida. Mungu tusaidie. Si mnasikiaga watu na hayo maduka. Kuna watu wanapitiwaga madukani. Anafika mtu analala pale anaomba.
Mm.
Ndugu, usifikiri kila mtu anayelitaja jina la Yesu. Wengine wanaiba hela zako hapa. Unaona?
Mm.
Ni lazima umsikilizie rohoni.
Amina.
Kabisa.
Sasa alikuwa anapitia mtaa, sijui sikuuliza ni mtaa gani.
Mm-hmm.
Anapita mtaani, Bwana Mungu tusaidie, Mungu. Sasa anaendelea anapiga maombi, wanaosikiliza watu siku hizi wana maono, anaomba kwa ajili ya mtaa wetu.
Mm.
Sasa huyu mama akasema kila akiomba mi kwangu nasikia shoti. Anaomba lakini rohoni.
Amna amani.
Ndio maana anasema mtu wa rohoni anamtambua
Wa rohoni mwenzake.
Wa rohoni.
Mm.
jina litatumika hili hili, chochote kitafanyika, lakini tunafahamiana rohoni.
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 Huyu mama akasema Siku moja akawa ametoka kujisaidia usiku, anaye anapita anapiga maombi, anasema yani nilisikia kama shoti mwili mzima. Alafu siku moja wakakutana na yeye anakuja Morning Glory, wakakutana, akasema, akamwambia Bwana asifiwe. Jamaa akakaa kimya, akasema hii ni shoti nyingine, hebu niende kwenye cheka.
Check up.
Basi akaja akasema kuna mtu ananitatiza mtumishi, hebu twende tufanye check up.
Mm.
Sasa si ndio akanaswa.
Matokeo ndo haya sasa.
Unaona?
Mm.
Anaswa hapa, matokeo ndio haya.
Mm.
Anasema
Nasema tunazunguka mtaani tunachukua nafsi za watu.
Unaona sasa
Mm.
Kazi yao ni kukamata nafsi za watu.
nafsi za watu.
Mm.
Kwa hiyo wenye maduka, tangazo tangazo. Kuna watu unaweza ukaona wanapita pita kama wanataka kuombea biashara yako, kaa chonjo.
Mm.
Na wengine wanakutamkia hapa, ninaona kama giza limejaa kwenye duka.
Kabisa. Alafu hawanaga mazuri. Hawanaga mazuri.
Hapo inayowindwa ni pesa yake tu.
Kabisa kabisa.
Mm.
Anakuja, naona kama mikono yako ina nani.
Ina shida.
Mm.
Haya, naona ni hatari sana.
Kabisa.
Kabisa.
Unaona, unaweza ukajikuta umejiingiza mahali pabaya.
Kabisa.
Kabisa.
Watu wanachukua tu akili yako.
Kabisa.
Manabii feki wengi wa sasa hivi ni wana saikolojia.
Kabisa.
Wanaangalia matatizo yanayowasumbua watu, linakuwa ndio somo.
Kabisa.
Kabisa.
Mm.
Wanaona ndio wanakuandalia kongamano la kaa chonjo.
Mm.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Utaliwa kila kitu.
Jana kuna mama mmoja alikuja, yuko katika hali mbaya sana, lakini alidai kwamba aliunganishwa na mtu akapelekwa Moshi kwenye kanisa moja, akakutana na nabii ambaye ndiye alikuwa anamwombea kule Moshi.
Yeah.
Kwanza akampa masharti, akamwambia inabidi upange nyumba. Anatoka Arusha aende Moshi, apange nyumba aendelee kuhudumiwa pale, lakini kodi ya nyumba anatakiwa alipe yeye huyu mgonjwa alipe, lakini inapitia kwa huyo nabii.
Tumi. Takuwa ni nyumba za nabii.
Alafu nabii, alafu kunaonekana nyumba ni ya nabii. Lakini wakati huo akampa masharti, akamwambia mtu atakaye kuhudumia asije kutoka katika familia yako, asiwe mtoto wako wala asiwe ndugu yako.
Mimi nitakuletea house girl wa kukusaidia kukuhudumia.
Oh, mtambo mwingine.
Mtambo mwingine. Alafu yule mchungaji anatakiwa atolewe kule kwenye hekalu lake kanisani kwake, aje nyumbani kwa yule mama ambapo amepanga chumba, akamwombee pale, alipe teksi kwenda na kurudi shilingi 10,000, kwenda 10,000 kurudi 10,000. Sasa
Jamani, jamani.
Kuna mateso mengi sana.
Kwa hiyo utaona ni kwamba hii kazi ya manabii feki ni imetamalaki kabisa.
Hatari. Na tunapoleta challenge kwa watu kupinga kitu, lazima uonyeshe cha kwako kikoje.
Kabisa.
Unaona? Unapopinga watu unakuta msiende msiende, alafu watu kanisani hamna chochote kinaendelea.
Hamna chochote kinaendelea.
Na ndio maana sisi pia tumesema kama kuna mtu amezidiwa, mzee au vipi, japokuwa ndio hatua kwa hatua tunaendelea. Ndio maana tunahitaji sadaka yako sana, maana itakuwa sababu ya kukuza hii huduma. Tunawafikia watu nyumbani kwako. Kuna namba ambayo ukiipiga ya utawala utafuatwa mpaka nyumbani. Sio kwamba utupe nauli, kwa nauli zetu.
Tunakuja kwa nauli yetu wenyewe.
Kwa nauli yetu wenyewe.
Tunakuja na kurudi Kwa nauli yetu wenyewe.
Na kurudi. Alafu pia tunaenda kuhubiri mahali mahali. Umission, mimi kuitwa missionary maana yake ni kwenda kuhubiri injili mahali na mahali.
Kabisa kabisa.
Na wiki hii tutakuwa pale Ngulelo.
Amina.
Kiu yangu ni kwamba kuwafikia watu.
Kabisa.
Kuwafikia watu mahali walipo. Na tukitoka Ngulelo tunaelekea Mwanama. Na hii ni mwanzo tu. Unajua kuhubiri injili tumeambiwa tuanze wapi? Yerusalemu, alafu Samaria, alafu mwisho wa nchi.
Yerusalemu, Samaria,
Nasema tumeanza Yerusalemu, Arusha yetu hii hapa. Tutapita, tulikuwa Morombo, tumeenda Kisongo, tumekwenda
Namanga,
Namanga, alafu Ngusero, Sombetini, tumeenda Sekei, Sekei, sasa tunaelekea Ngulelo.
Ngusero, Sombetini huko. Amina, amina.
Ni kanisa la DNPC pale kwa mchungaji Naiman. Ni karibu na ofisi ya CCM, lipo kanisa la Pentecoste pale.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo watu kuanzia, nafikiri kuanzia saa 4 hivi tutakuwa tupo pale kwa ajili ya kuwahudumia watu mtu mmoja mmoja, na jioni tunakuwa na semina nzuri ya tunakuwaga freestyle, tunaweza tukaimba, tukaomba, tukafanya vyovyote vile kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri sana pale Ngulelo kwa mchungaji Naiman. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwepo pale. Na nitapenda kutoa namba ya missionary ni Asajile Masika, ni 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Alafu sadaka yako pia unaweza kutuma kwa ajili ya kusapoti hii huduma. Ingawa hatutegemei hela yako kwamba ndio twende kuhubiri. Mfadhili wetu ni Mungu. Kwa hiyo hata ukigoma kuleta sadaka yako, maana sadaka unapeleka pale Mungu anapokuongoza.
Huu ni mwaliko wa kushirikisha na baraka.
Kwa hiyo pale Mungu anapokuongoza usiende popote pale ukatoa sadaka yako. Kuna watu wengi wamefungwa kwa sababu ya sadaka. Hakikisha kwanza Mungu ameongea vizuri na wewe. Kwa hiyo namba pia ya sadaka ni 0748 000 171. Lakini hata ukituma kwa hiyo namba yangu pia 0743 60 58 79 itafika na tutafanya kazi ya Injili. Injili haiwezi kwenda pasipo pesa. Ili kuzuia kwamba Yesu amefufuka, walipewa nini wale askari? Pesa.
Pesa.
Wakapewa pesa, wakasema nendeni mkaseme nini? Hajafufuka.
Hajafufuka.
Na sisi kupitia sadaka yako tunaenda kuambia amefufuka.
Amefufuka.
Mapepo bado yanatoka, wagonjwa bado wanapona, Yesu anahubiriwa.
Wanaponywa. Kwa jina la
Sasa sadaka yako itakuwa baraka kubwa sana.
Amina.
Na misionari pia hajiangalii mwenyewe. Kuna watu ambao Mungu ananiongoza kuwa support. Mama mmoja ni mchungaji, ni mwanamke, Alinielezea mapito yake mengi, lakini amefungua kazi pale Magugu. Unajua alichoniambia? Aliniambia naomba turubai moja tu.
Moja tu.
Mimi nikasema hapana, huyu mama kuna kitu zaidi ndani yake. Anasema nizungushie tu pale pale kanisa langu, nina washirika wangu 8 Magugu, nina washirika 8 na kiwanja tayari ninacho, ninahitaji msaada. Nikasema nisisubiri mpaka nipate sijui mabilioni ya pesa. Kuna watu Mungu atawagusa. Na tayari kuna dadangu mmoja hapa ameshaniletea turubai kabisa. Na mwingine mama mmoja kaniuliza, tunafanya chochote kile unachosukumwa kukifanya kwa ajili ya huyu mama.
Amen.
Kifanye.
Kabisa.
Kwanza ameamua kwenda Magugu kuhubiri Injili
Kifanye.
Ndio.
Amina, amina.
na tayari ameshaanza kazi.
Kabisa.
Yesu mwenyewe alisema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Kabisa.
Wengi wanashona tu viturubai huko mjini mjini ili kudaka shilingi shilingi, lakini yule kajitoa kwenda pale kwenye mazingira.
Wanasema anatafuta senta nzuri.
Sasa mimi nimesema mission yangu ya wiki hii lazima nimsupport. Hata nikipata turubai moja, nimepata shilingi kadhaa, nitazikusanya na kupeleka. Kwa hiyo mission ya wiki hii, na wewe kama utajisikia kumpa na sabuni, kumpa na chochote kile, leta.
Amina, amina.
Milango iko wazi leo na kesho.
Ili kazi ya Mungu iendelee.
Amen.
Alafu twenzetu Ngulelo.
Amina.
Kule Ngulelo kawaida tukifika, tukiwa kwenye mission trip hatumlemei mchungaji muhusika. Najua mchungaji Naiman mara nyingi anapikaga sana chakula pa. Sisi tunakuja na chakula chetu. Tunakula na watu wetu.
Wait.
Na watakao kuja kuombewa pia wakifika saa ya msosi tunakula nao.
One. Amen.
Jumapili ibada ikiisha msosi pale pale vile vile. Kwa hiyo mchungaji akijiongeza unakuta analeta na soda.
Amina, amina.
Lakini akikauka tunanunua soda zetu. Hatutaki tumlemee mtu. Ndio injili ya Yesu ilivyokuwa.
Kabisa.
Hatutaki tuwe mzigo.
Anaona watu wanataka kuzimia, anasema hey, Filipo mkate. Filipo anaanza kushusha mahesabu. Anaambia wewe unachelewa.
Wanafunzi walimwambia waage watu waondoke bana. Akamwambia wapeni chakula nyewe.
Aondoke mtu hapa.
Naondoki mtu hapa.
Ufadhili wetu unatoka mbinguni.
Kabisa.
Amina, amina.
Na kuna watu wako Uingereza, wako Marekani, wengine hapa hapa Tanzania, wanawaita mabilionea wetu.
Amina, amina.
Wako tayari kusapoti kila kitu tunachokifanya. Kwa hiyo
Amen.
Kabisa, kabisa.
Mungu akubariki wewe, na ndio maana tunayaweka wazi. Unajua pesa inafuata maono. Sasa usipoyasema maono nani ataleta?
Amina.
Sasa ndio hayo maono tunayo, tunaenda kuhubiri Injili. Missionary anatoka wiki hii. Kwa hiyo leo na kesho zinapokewa hapa. Tunataka tukahubiri Injili. Kwa hiyo leta sadaka yako, namba nimeshakutajia hapo.
Kabisa.
Pia kwa yule namba yangu ni 0743 60 58 79. Maombezi masaa 24 ni 0765 37 54 32. Hayo ni maombezi masaa 24. Ukimpigia missionary apokei, nasema piga hii namba utamkuta mtu tayari kwa fire. Ni 0765 37 54 32. Utawala kwa ajili ya maswali. Kesho najua ni siku ya maswali na majibu.
Maswali na majibu.
Majibu.
Mwanzo mwisho.
Sasa.
Kama amenaswa tutaweka kidogo tu ili tujibu maswali mengi ninayo hapa.
Maswali na majibu.
Tumia namba hii kwa ajili ya maswali. 0683 444458. Narudia 0683 444458.
58.
Hii ni namba ya administrator utawala. Kwa hiyo unaweza ukauliza hata swali lolote hapo, hata kama ni la kibinafsi, peleka hapo maswali yako yote. Yes, ni Shalom Fire Online TV, tuko hewani.
Online TV.
Hayakuhusu mgasha. Mafundisho haya ninafundisha juu ya kazi za pepo wabaya. Kwa hiyo amenaswa inaonyesha utendaji wa pepo, jinsi wanavyofanya kazi. Kwa hiyo amenaswa ni sehemu ya topic inayofundisha. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Okay, Hapa tumeona tena amenaswa nyingine, anasema natuma mijusi mende panya, nafuatilia.
Panya.
Kama nilivyosema katika somo letu juu ya pepo wachafu, hawana mili, unaona, na
Ndio.
Amina.
wanatafuta sana kuwa na mwili.
Yeah.
Wakati mwingine unaona ni mjusi, unaona ni mende, unaona ni paka, lakini ni pepo amevaa mwili.
Naona ni panya wa ule panya au mende.
Kama kuna kitu pepo anakitafuta sana ni mwili.
Yes.
Maana miili ndio yenye tulisema pepo ni nafsi, nafsi na roho inatafuta mwili ili operate hapa duniani.
Amina, amina. Amina, amina. Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana wanapotoka utasikia twende wapi, twende wapi, na ndio somo ambalo tutalifundisha leo. Sasa hii amenaswa, anasemaje? Huwa namchunguza,
Ndio.
nafuatilia kupitia mjusi mende, huwa nafuatilia.
Au panya.
Unaona? Alafu kitu kingine anasema akinipa hela ya kodi. Unaona?
Nainenea.
Akinipa hela ya kodi ninamshughulikia, hela inakosekana. Huyu amepanga nyumba ya mtu.
Ndio, ni mpangaji.
Lakini huyu mama ana akili, kabla hajatoa ile hela anaiombea.
Anaiombea.
Na akiipata yule hela sasa ni moto unamwakia yeye.
Moto unamwakia.
Hawezi akaifanyia kitu chochote cha kichao.
Kabisa.
Kabisa.
Hapa tunapata fundisho.
Kabisa.
Wengi wamepigwa uchumi wao. Wengi wamekamatwa kupitia chenji chenji hizi tunazozitoa. Wenzako wanachukua wanazifanyia kazi. Unaona?
Ndio
Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuwa makini.
Amina, amina.
Hapa lengo letu ni kufungua ufahamu wa watu.
kabisa.
Unaona? Kufungua ufahamu wa watu kwamba tunaishi katika dunia gani? Tunapishana na mapepo na hila za kila namna.
Kabisa, kabisa.
Unaona?
Ndio, ndio.
Alafu anaendelea.
Katika hiyo mtumishi, nimekutana na mama mmoja katika maombi.
Yeah.
Kweli akasema kwamba amekuwa akiona panya wengi sana ndani mwake. Wengi wengi sana.
Yeah.
Sasa baada ya kuomba siku moja tukapeleka moto kule. Damu ya Yesu ikanyunyizwa katika ile nyumba yote.
Ukupeleka mafuta au maji ya upako.
Hapana, moto tukatuma malaika tukapeleka kule, kwenye nyumba kule.
Huko huko kanisani moto unaenda nyumba. Hakuna watu wananileteaga udongo hapa.
Alipofika jioni akakuta zaidi ya panya 10 wamekufa nyumbani kwake.
Yes.
Panya 10 wamekufa.
Yeah.
Ndio.
Alafu usiku wa siku hiyo akaota sasa katika ndoto zake anamuona panya mkubwa kabisa amesimama kwa miguu ya nyuma. Alafu ameshika miguu ya mbele ameiweka hivi. Baadaye katika kumnasa ndio akaeleza sasa kwamba yule panya mkubwa aliyemuona kwenye ndoto alikuwa ndio mganga aliyoletwa na mwenye nyumba.
Oh,
Kwa hiyo naye ni mpangaji kama huyu anavyozungumza kwenye amenaswa.
Jesus.
Umeona? Kwa hiyo yule mpangaji ndio alikuwa anafanyiwa vibweka hivyo na mwenye nyumba na kumchukulia pesa zake na kila kitu. Kwa hiyo kumbe hata hawa panya mnayoona ndani, hawa mijusi mnayoona ndani, mende ni wamevaa miili yao.
Ni mapepo wachafu wamevaa mwili.
Kwa lazima tuwe makini.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtaijua kweli na kweli itawaweka huru.
Yeah. Na kweli itaweka huru.
Utahangaika tu. Mama mmoja jana aliniambia nimeweka sumu au panya, sumu za kila sumu anaijua.
Panya afi.
Haya, huyu pia anasema
Ana mtu.
nimemtumia roho ya madeni. Naona madeni ni roho kamili.
Yeah.
Unaweza ukakuta watu mpaka wanafika pahali pa kujinyonga, kumbe ni roho ya mauti imekuja kwa sura ya madeni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna mapito mengi watu wanayapita, wanamhitaji Mungu.
Kabisa. Sawa.
Mungu.
Naona huyu analishwa chakula cha sumu mara, na huyu mama ni muombaji hasa.
Ndio.
Naona na mtoto mwenyewe mjanja,
Ndio, ndio.
Sana.
lakini wameokoka, lakini kuna mahali adui anapenyeza kitu chake.
Anapenyeza. Ndio.
Naona unasema mchawi alikuja kumwombea.
Mwanae kaja kumwombea mwanae.
Yaani hii ndio imenichekesha sana. Anaambia unaendaga wapi? Unajua wachawi huwa wanakuja. Wengine ni manasa, yani anakuja mmoja alipokea uponyaji.
Kabisa.
Anaombewa anapokea uponyaji. Kumbe mwingine anakuja tu kudhibiti uponyaji wako. Si ndio unakokimbiliaga?
Ndio.
Yeye anakaa kistaili staili pale. Ile umenani tayari akikugusa tu amerudisha kile ulichoombewa.
Nyana.
Kwa hiyo ni vizuri kwa wachawi huwa wanahudhuriaga kanisani. Wanakuwepo. Ni mitambo kabisa, wametulia pale.
Kabisa.
Tena mara nyingine mtumishi unakuta wanasindikizana. Sababu mara kwa mfano kama hapa anasema ni mama mwenye nyumba ndio Ndio alikuwa anamfanyia hivi mpangaji wake. Kwa hiyo anakuta wanasindikizana, anaambia mama fulani twende kwenye maombi.
Alafu
Lakini sasa yule mchawi ambaye ndio mama mwenye nyumba anajua anakwenda kutafuta namna kufanya nini ili kukuzuia ili usifanikiwe.
kukuzuia. Wakati mwingine anakuta, hey, unaendaga wapi mwaya? Ni kule kwenye maombi. Sasa na wewe kama kafaya kako kadogo dogo, ndugu yangu, unashangaa wewe ndio umekombolewa.
Twende
Ila mtumishi uambie wasiogope kuwaleta watu.
Yeah.
waje nao, waje nao,
Maana
Waje nao. Mi hatufukuzi wachawi.
waje nao. Waje nao.
Waje tu. Hata control room, yani ukijua huyu ni mchawi, mwambie twende twende control, mlete.
Yeah,
Mama mmoja alikuja na anajua kabisa huyu. Nakwambia alitapika hapa. Mchawi wewe alisema sisubutu tena kwenda. Unajua Mungu anampenda kila mwanadamu.
Amina, amina.
Kabisa.
Ukija hapa hawezi kumuumbua kwamba huyu ni mchawi, ataanza kuutoa uchawi. Ndicho kitu nimeshangaa, wamekuja wachawi kabisa. Unaanza kumuombea Mungu adili kwamba huyu mchawi mfukuze. No. Anaanza kushughulikia ule uchawi.
Yeah.
Ule uchawi
Unakuta sasa anaanza kutapika vitu, anaanza sasa ndio anachukua kumbe sasa huko atajua mwenyewe. Kama amezamiria kuuacha uchawi ataacha.
Kabisa.
atauacha,
Ataacha.
Kama bado alikuwa anakuja kupima joto ya jiwe ameikuta.
imeshamuunguza
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio amenaswa.
Kuna moja ambayo nimependa mtumishi pale ambapo huyu mama wa mtoto anavyomlea mtoto anamwambia usiende kumwambia ninaumwa. Usikiri udhaifu mbele ya
Anasema usiseme udhaifu wako kwa adui yako.
kwa adui yako.
Yeah.
alafu yani jinsi watu wazazi wajue jinsi ya kuwalea watoto. Maana ule mtoto alikuwa yuko karibu na mzazi wake kiasi kwamba anaweza anamuelezea mama yake kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake.
Yeah. You know.
Lakini mimi nilishangaa vile vile hapa mchawi alipokuwa amepewa namba ya mtumishi. Sijaelewa alipewa namba ya mtumishi kwa namna gani.
Si mtu anasema wewe unasaidiwa hapa. Yani huyu mtumishi nimepata wengi sana. Kuna mwingine nilimnasa alisema we hiyo wakati niko Marekani alisema hiyo namba inayoanzia na 17.
Alafu akawa anashindwa kuendelea.
17 huwa ikija inakuja ikiwaka moto. Alafu na jambo jingine, ili tujue jinsi Mungu anavyotulinda tunaomtumikia Mungu.
Kabisa.
Jana nilikuwa namwombea mtu hapa.
Yeah, jana.
Huyo mtu akaniambia, weka chali. Saa hiyo amevuruga makochi ya hapa control. Anarusha kwa teke kama anapiga daladala. Hapo baadaye akasema mimi ni Mr. Peace. Wale wa kwanza walikuwa na fujo. Sasa naomba tuongee kistaarabu. Nikamwambia hamna shida. Si Yesu hata mapepo alikuwa anayakubalia hoja zake zingine.
Amina, amina.
Twende kwa nguruwe nenda.
Nenda.
Basi nikasema tuongee kistaarabu. Akasema bwana, wewe hapo ninapokutazama, yaani nilitaka nikukunje kunje kama karatasi, nikubamize nikuvuruge, lakini wanaokusaidia ni hao jamaa wawili walioko nyuma yako.
Walioko nyuma yako.
Sasa mimi naangalia nyuma yangu namuona Simon na anasema hao, anapiga mikono kama mabawa kwamba hao ndio wananifanya mimi niwe wiki, lakini ungekuja wewe we kachali.
Na friend.
Yaani nilicheka
Yaani anamwangalia sema ningekukunja kunja wewe.
mpaka nilisikia raha kwamba tunalindwa sana.
Hallelujah.
Na huyo ni mtu wa pili.
Kabisa.
Kuna siku natembea hapo, katoto kakamwambia mama, mama, pastor have angels. Have two angels. Mama yake akaniita, ananiambia mtoto anasema eti kuna malaika wako pamoja wawili. Na huyu naye anasema hao wenye mabawa wawili hao wananifanya dhaifu sana.
Walioko nyuma yako.
Kwa hiyo mtu ujijue, tunalindwa na Mungu.
Kabisa.
Amina, amina.
Basi
Lakini mtumishi hapa unaona anasema tena kwamba wanaweza kukuingia kwa kuchukua sura za watu wako wa karibu. Wanavaa sura za watu wako wa karibu.
yeah, na inawezekana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana maono yoyote, ufunuo wote, ndoto yoyote ni vizuri ipime kiroho. Si umeona sura fulani tayari umeshakurupuka.
Kabisa kabisa.
Hey.
Unamfuata. Wewe nimekuona kwenye ndoto.
Unaona? Au we nimekuona kwenye ndoto kama mmoja alikuona Jafari. Jana namwombea, anasema nimemwona Jafari ameingia kona fulani kuweka mkono, wameiba sura ya mtu. Okay, tuendelee na somo letu.
Amen, amen, amen.
Glory to God. Tunajifunza vitu vingi. Msije mkaanza kukamatana uchawi huko.
Kabisa.
Yeah, inabidi uende rohoni ili hivi vitu kuvijua, na ndio maana tunavifundisha.
Amen.
Amen.
Leo tutaangalia kazi ya pepo wachafu.
Amina.
Ndio.
Wanafanya kazi gani? Unajua, usipojua shughuli wanazozifanya utajikuta Unapambana na kitu usichokijua.
Mm.
Unapambana na watu huko mtaani, unahangaika, lakini vita hii ukijua, hii vita ya kiroho itakusaidia sana.
Amina.
Itakusaidia sana, utalenga target.
Mm.
Unajua hata wanafunzi wa Yesu alikuwa anawafundisha vita vya kiroho. Ukifuatilia walikuwa na tabia za udhaifu.
Mm.
Watu wa kawaida, lakini jinsi alivyokuwa anaishi nao alikuwa anaendelea kuwa train.
Kabisa.
Nakumbuka siku moja walipita kijiji fulani, wale watu wakawa wanamzomea zomea Yesu. Akasema, hii mnamjua Yesu nyie? Ngoja tuwaonyeshe fire.
Mm.
Akasema Elia, wakakoti na maandiko.
Kwamba
Elia alishusha moto. Sasa Yesu unasemaje?
shusha moto.
Hii fire ishuke hapa, teketeza wote. Akamwambiaje Yesu?
Ambia, hamjui roho mlioibeba ndani yenu.
Unaona?
Mm.
Hamjui ni roho gani inayowashawishi kusema hayo maneno.
Mm.
Kumbe unaweza ukapiga maombi, lakini kuna roho nyingine iko ndani yako.
Mm. Kabisa.
Kuna watu wanaua watu kupitia Biblia.
Amina, amina.
Kuna watu wana maombi ya kuua.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Unakuta mchungaji anasema wananichezea, wataniona.
Mm.
Naua. Unamuua mtu. Unamuua mtu. Yesu aliwaambiaje wale watu? Akamwambia hamjui mwana wa Adamu hakuja kwa ajili ya kuua watu.
Mm-mm.
Amina, amina.
Amekuja kuokoa watu.
Mm.
Amina, amina.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Penda ulimwengu.
Ulimwengu mwana wa pekee.
akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
Kabisa.
Ni Biblia inatuambia Mungu hapendi kifo cha mtu mwovu.
Amina, amina.
Mchawi akifa Mungu anasikitika sana.
Kabisa.
Mm.
Mungu anashangilia komando likiondoka kama Stefano.
Ndio maana Paulo alisema kwamba kufa ni faida.
Hiyo ndio Mungu anasema yes, malaika anapiga makofi.
Ukifa
Lakini mchawi anapokufa, kibaka anapochomwa moto akafa, mnashangilia mtaani, mnasema ameondoka mwizi.
Mm. Tumemaliza
Hamjui roho zilizobaki zitasambaa kwa vijana wenu. Ile damu itaendeleza ule
uovu.
Uovu wake
uovu.
Mm.
Unaona?
Mm.
mliomuondoa.
Lakini damu ya Yesu pekee ndio inanena mema.
Kabisa.
Amina, amina.
Kwa hiyo ni vizuri sana tuangalie maombi tunayoyaomba yakoje.
Kabisa.
Badala ya kumwombea mtu kifo, kumuua. Sasa ndio maana nakufunulia adui tuliye naye ni nani.
Amen.
Fungua Waefeso 6 mstari wa 10. Haleluya.
Amen.
Lazima Biblia tuifuate ilivyo. Shetani amedanganya watu sana sana.
Kabisa kabisa. Mm.
Unakuta watu wapo kwenye grupu wanauana wao kwenyewe. Namtenganisha, namtenganisha wewe.
Waefeso 6 mstari wa 10 unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye
Hatimaye.
Mm.
mzidi kuwa hivi.
Hodari.
Hodari ni nini Jafari?
Mm.
Hodari.
Tukisema mtu ni hodari, huyu jamaa ni hodari.
Hodari ni mtu mwenye ujasiri.
Ina
Ni mtu mwenye ujasiri.
Ujasiri. Kingine.
Ni mtu mwenye moyo wa ushujaa.
Kingine.
bidii.
Bidii ya kufanya kitu.
Yes. Uhodari.
Yeah.
Kwa hiyo nguvu zinaweza zikawepo, usipokuwa hodari unapigizwa vizuri tu.
Hazitafanya kitu chochote.
Kabisa.
Anarudia, anasemaje?
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Katika
Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mm.
Kwa Mungu kuna uweza na nguvu zake.
Mm.
Amina.
Lakini ni watu hodari tu wanaweza kaenjoy na hizo nguvu.
Mm. Ndio.
TANESCO wanaweza kawa na umeme three phase.
Yeah.
Lakini hapo ndani kama umeweka tu karedio kako hautakusaidia chochote.
Mm. Kabisa.
Anategemea una mashine gani za kutumia huo umeme.
Mm.
Kwa three phase.
Three phase. Unaona? Na la sivyo tena ukitumia ovyo ovyo utaunguza.
Utaunguza karedio kako.
Kwa hiyo anatuambia jamani, nawahamasisha sana sana.
Mm.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yeah.
Siku moja mdada mmoja akawa anasema, mtumishi, naomba niombee, niongeze nguvu, nguvu za Mungu ziongezeke ndani yangu. Wakati namuombea Mungu mpe nguvu. Unajua Mungu alisema kupitia kinywa chake mwenyewe. Sasa nguvu za nini?
Za nini?
Eh.
Mara ngapi nimeongea naye fanya hivi, afanye chochote. Mara ngapi nimemwambia twende huku, hajaenda kokote. Nimemtuma kwa watu lakini hajawafikia. Sasa anataka nguvu za nini?
Mm.
Anitii kwanza, ndipo nitaachilia nguvu juu yake.
Amina.
Nikamwambia
Maombi yako yamekuwa rejected.
una kesi na Mungu. Anasema 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Za shetani.
Unaona?
Yeah.
Sasa tunakuja kwa huyu shetani. Shetani nguvu zake ziko kwenye hila.
Yeah.
Mm.
Hila maana yake nini, Jafari?
Hila maana yake ni kufanya jambo kwa kificho. Kwa kificho, sio kwa uwazi.
Sio kwa uwazi.
Unafanya jambo kwa kificho, kwa siri siri, yani usionekane unapokitenda kile kitu.
Na ukashtukia ukakiona.
Ukikiona maana yake ile hila yake itakuwa imekwisha, sababu utaweza kufanya kazi ya kujidefend, utajidefend.
Kwa hiyo ndio maana tunapofunua shetani namna hii anaumia sana,
Mm.
Yeah.
kwa sababu kutokujua kwako ndio ushindi wake.
Ndio ushindi wake.
Ndio maana Yesu akasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru.
Ndio kweli itawaweka huru. Yes.
Ndio maana tunalileta neno la Mungu kwako. Shetani hana nguvu kabisa, lakini nguvu zake
Mm.
Ni hila,
ziko kwenye kutokujua kwako.
Hila.
kutokujua kwetu. Yes.
Ndio maana katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa kabisa.
Wengi wanateswa na mapepo kwa sababu hawana maarifa. Pepo ni nini? Linafanya kazi gani? Sasa hapa tunaambiwa kabisa Mungu anazo nguvu.
Nafanyaje kazi kabisa.
Unaona? Na vaeni silaha zote za Mungu. Mungu anazo silaha za kuvaa kwenye hii vita.
Mm.
Ole wako uende kichwa kichwa, yatakayo kupata usituambie sisi. Anasema kwa maana sasa anaeleza sasa kuna vita hapo, kuzipinga hila za shetani.
Yeah.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Na nyama,
Mwenye damu na nyama ni nani? Jana tulisema pepo hana,
Damu na nyama.
damu,
lakini
Hana mwili.
hana mwili.
hana mwili, na mwili ndani yake si ndio damu na nyama?
Mm. Mm.
Amina, amina.
Unaona?
Ndio.
Ndio, ndio.
Sasa pepo hana hivyo vitu.
Kabisa.
Na hapa Paulo anatuambia nini? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Ni nyama.
Wangapi wanashindana damu na nyama?
Wengi si.
Wanapambana na ndugu zao, wanapambana na watu.
Amen.
Anapambana na mme wake. Mwingine anakuja hapa analilia kabisa, huyu mme wangu sijui amenibadilikia, yaani nikampata, namwambia no, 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 umekosea.
Umekosea. Mm.
Mume wako ni mtu mzuri sana, lakini kuna watu wasio na damu na nyama.
Mm.
Unaona?
Kabisa.
Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amina, amina.
Kuna ulimwengu mwingine ambao ni tofauti na huu tulio nao, unaitwa ulimwengu wa roho.
Ndio. Ulimwengu wa roho.
Huu ulimwengu kuna vikosi vimejipanga, huwezi kuviona kirahisi hivi, lakini ni very organized, yani wamejipanga.
Mm.
Ukisikia falme, ukisikia mamlaka, ukisikia wakuu, ukisikia na majeshi hapo.
Mm. Ndio.
Jana tulikuwa tunamwombea mtu hapa, akasema tulimwombea mara ya kwanza, alafu akaja mara ya pili. Mara ya kwanza alifunguliwa sana, ilikuwa ni vurumai hapa, alitaka mpaka kunibonda na kiti.
Mm. Mm.
Unajua kilichotokea? Alipoenda alikunywa bia za
Yele.
anasema miaka 20 hajawahi gusa pombe tangu ameokoka, lakini baada ya kuombewa yale maombi na fujo zote zile, alikwenda akanywa bia. Ili ujue vituko vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho.
Eh? Mm.
Unaweza ukafanyiwa maombi ukitegemea ndio utakuta biashara kila kitu kimenyooka, utakuta umevurugwa mpaka unachanganyikiwa. Hiyo inaitwa maombi stage 1. Ndio maana watu wanaoendelea kuja kwenye maombi, wanaendelea kuhudumiwa, kuna siri kubwa sana.
Mabadiliko kabisa.
Mwingine anafikiri nikigonga nabii feki wanasemaga papo kwa papo.
Baba kwa baba.
Unagaragazwa na vumbi unajiona umepona. Sasa basi akaja Na kufika mpaka hapa kurudi tena ilikuwa shida. Anasema alikuwa akifika kwenye geti anasikia mwili wote unanyong'onyea, au anarudi.
Unakataa. Unakataa.
Sasa anasema akaja huku anaomba. Sasa amefika hapa, ile kuingia tu hapa control room akalala usingizi.
Alilala.
Sasa akaniambia mtumishi, yule mtu wako huyo hapa. Nikaanza naye kuomba naye. Wakati wote yeye anajiona yuko usingizini, lakini alikuwa anafanya vurugu za hatari sana.
Yaani kama lisali 1.5.
Sasa kuna kitu alikiongea, nilikuwa naongea Kiingereza. Kuna kitu alikiongea akasema wale mliowakurupusha walikuwa migambo.
Kwa watu wengi jeshi le.
Sasa tumekuja polisi, na mkitumaliza sisi liko jeshi la wananchi linasubiri.
Polisi.
Sasa kwa hiyo kufunguliwa kwa huyu ni kweli master wake amesema master wa master of master amemuita, anataka amtumikie, lakini na sisi tunamzuia kwa nguvu zote.
Of master.
Unaona?
Kabisa.
Akaeleza mfumo wa kijeshi wa mapepo unavyotenda kazi. Hapo akasema kuna mlango ambao tumeuunganisha. Kwa hiyo mkitoka hapa, akitoka tu hapa, sisi tuna connect, tunajua tunaingilia kwenye hasira, tunaingia kwenye lust, tamaa, kwenye ulevi.
Ulevi.
Kwa hiyo alipotoka tu, mlipowatoa wale migambo, tukasema yes, tukarudisha kila kitu, hata vile ambavyo alikuwa ameshaviachaga miaka 20.
Mm.
Tukavirudisha vyote.
Mtu amekuja hapa ananiambia, mtumishi, nimefanya vitu vya aibu, mimi nimeokoka mpaka nimekuwa ushuhuda kiasi gani hivi leo akute tu ulikuwa na ghafla huko baa, si ni yani ni kumdhalilisha Kristo.
Kabisa kabisa.
Lakini kwa sisi tunaoifanya huduma tunawajua wasio na damu na nyama.
Ndio amefanya kazi hiyo.
Ndio ni kama yule dada aliniambia, kweli nilikuwa nimefunguliwa mtumishi, lakini nimefika hapa nimekutana na kijana hapa hapa kanisani, tukaenda tukafanya uzinzi.
Mm.
Huyo ujasiri wa kuja kunirudia tena tayari ni Roho Mtakatifu.
Unaukosa.
Amina, amina.
Ule ujasiri tu wa kurudi, maana tunaambiwa tusimkimbie Mungu, tumkimbilie Mungu.
Mungu.
Hata siku moja usimkimbie Mungu. Mungu ni wa rehema. Mwana mpotevu alivyozingatia moyoni mwake akarudi kwa baba.
Kwa baba yake.
Huyu alipokuja kwa unyenyekevu wote namna hii, pamoja na kufanya vituko alivyovifanya, nikamwombea. Roho za mizimu ziliibuka zikisema, anakuambia huyu alikuwa anachezea tu huko, tumemkamata kisawasawa mpaka kung'oa hiyo mizimu.
Mm.
Sasa tukalipa kama lisali moja, naomba naye ng'oa mizimu na nini, ndio akaenjoy wokovu wake.
Mm. Mm.
Wengi wanaishi maisha ya wokovu kwa uchungu sana,
Kabisa.
Kabisa.
hawana furaha na wokovu kwa sababu hawajakombolewa.
Kabisa.
Kuna roho bado zinamng'ang'ania, kuna roho bado zinamshikilia, unaona.
Nawashikilia. Ndio, ndio.
Na hizo roho ziko very organized. Yule alituambia miaka 800 iliyopita, unaona, sikia majeshi wako migambo.
Mm.
Kwa hiyo umepigwa maombi, kumbe wamefukuzwa tu mgambo. Unarudi unasema jamani, pamoja na kuombewa, ona tena, mbona imetokea?
Polisi bado wapo.
Na jana alikuja yule ndugu yako, akaja hapa, amekuja jioni, nikamwambia mama, si tulimwombea mtoto?
Eh.
Akaniambia yani hali imerudi ni mbaya kabisa, tumekimbia mpaka hospitali.
Mm.
Ndani Roho Mtakatifu akaambia uliza swali jingine. Nikamwambia kwako unatumia mafuta? Yaani sisi tunapiga fire ya mafuta OG, wewe unapeleka mafuta feki.
Mm.
Kwa nini matatizo asimrudie mtoto? Kwa hiyo bwana, ukipata maombi ya hapa Shalom Fire, akikulipua akio, akikulipua sajile,
Yakamrudia.
Mm.
ukifanyia maombi na timu yote iliyopo hapa, mafuta ni marufuku, maji hayatumiki,
Marufuku.
Haitumiki.
Chumvi
usichanganye madawa,
Chumvi haitumiki.
kabisa kabisa.
chumvi haitumiki, wala udongo usilete, tunaharibu pochi bure.
Usilete udongo. Sisi tunatuma tu malaika wanakwenda.
Sisi tunatuma neno na neno linatenda kazi.
Neno linatenda kazi.
Amen.
Kwa hiyo usijichanganye na mafuta. Ni lazima tujitofautishe.
Mtumishi yule alisema mpaka amenunua mafuta yanayofikia 250,000.
Unaona? Unaona?
Mm.
Anasema alikuwa na 30,000, wakamwambia ni 250,000 mafuta.
Mm.
Kwa hiyo akakwama kidogo, ndio ikabidi aje.
Mm.
Akasikia ndani sauti inamwambia shalom shalom.
Ah.
Kila anasikia sauti inamwambia shalom shalom.
Mm.
Ikabidi aanze kuulizia iko wapi. Akaja hapa, ndio Mungu akakutana naye.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, ufalme wa giza uko organized.
Kabisa.
Na shetani anachotafuta anatumia hila kukunasa urudi tena katika giza.
Kabisa.
Kwa hiyo mstari wa 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Na mkiisha kutimiza.
Na pale kuna neno linasema kuweza kushindana siku ya uovu.
Yeah.
Kumbe sio kila siku na kurupushana na mapepo.
Mm.
Ni ile siku ya uovu.
Huwa kuna target. Kuna siku wamekuandalia. Na Mungu ni mzuri, kuna wengine anawafunulia kwa njia ya ndoto. Kama yule wa jana alimfunulia kwamba kuna mauti inakuja kwenye familia.
Yes.
Unaona, akaiwahi mapema. Kwa hiyo ipo siku imeandaliwa. Mpaka kitu kinakupata, wachawi walikaa kikao. Kwa hiyo ninakuelezea juu ya kazi pepo wachafu wanavyozifanya.
Kabisa.
Ukitaka uangalie vizuri juu ya ulimwengu wa roho ambao hatuuoni kwa damu na nyama, soma kwenye hiyo Waefeso 6:10 mpaka 18, utaona na silaha zipi unatakiwa kuzivaa.
Mm.
Amina, amina.
Hapo nilitaka tu kukuonyeshea kwamba kuna ulimwengu wa roho
Tofauti na ulimwengu
ambao hawa pepo wachafu. Jana tulifuatilia asili yao, tukaona ni kama haieleweki eleweki, lakini mfumo wao Mungu
Ndio.
wa kutenda kazi.
ametufunulia wazi
Kabisa.
Mm.
kwamba ni majeshi na wamejiorganize kweli.
Kweli kweli.
Na ukiamua kumtafuta Mungu uwe na bidii.
Kabisa.
Sio ngoja niende kwingine, hebu nijaribu na mafuta, hebu nifanye na hivi, nakwambia utazunguka sana.
Mm.
Kabisa.
Lakini ukiamua kumfuata Yesu, kadri vita vinavyozidi kuongezeka, endelea kumng'ang'ania Yesu, maana yeye ni mshindi na zaidi ya washindi.
Amina, amina.
Unaona? Basi pia Yesu ametueleza kidogo juu ya pepo. Najua Yesu ndiye aliyefunua sana ulimwengu wa mapepo.
Kabisa.
Tuangalie katika Mathayo 12:43 mpaka 44. Anatueleza kabisa pepo akitoka anaelekea mitaa gani?
Mathayo 12:43 inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Mpaka 44.
Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa.
Yeah.
Yeah.
Hapo tunaona kwamba pepo wanapotoka wanazunguka zunguka, tunapishana nao mitaani humo, wapo wengine.
Mm.
Nimekemea pepo, utasikia nilikuwa nazunguka zunguka nikaona niingia.
Nikamuona, nikaona niingia hapa.
Mm.
Yaani nilikosa mwili tu nikaona hili mlango liko wazi ndani. Unaona, wanatafuta sana kupata miili, wanatafuta sana.
Miili.
Ndio maana wakamwambia Yesu, twende wapi? Unaona, twende wapi? Lakini Yesu akamwambia nendeni basi kwa nguruwe wale. Unaona? Kwa hiyo wanatafuta sana miili. Ndio maana tumeona pale wengine wanaingia kwenye mijusi, wengine kwenye panya, kwenye mende na kadhalika.
Kwenye mende.
Unaona? Kwa hiyo kazi yao ndio inaenda namna hiyo.
Kabisa.
Wanazunguka zunguka. Hata ukisoma Petro wa kwanza 5:8 inasemaje?
Petro wa kwanza
5:8.
inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Yeah. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kama hapa tuliona Yesu anasema akimtoka anazunguka zunguka. Kwa hiyo mapepo wanazunguka zunguka.
Mm. Mm.
Na unajua wako wengi sana.
Kabisa.
Kabisa.
Wanazunguka zunguka. Sasa usiogope sana, na malaika vile vile wanazunguka zunguka.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen. Mm.
Kama nilivyokuambia jana, mwingine anasema ningekuvuruga chali.
Kama sio wawili ndio mnapojibu.
Kama sio wawili. Kwa hiyo tunapokuambia pepo anazunguka zunguka sio unatembea, ndio maana sasa muwe na kiasi na kukesha.
Kabisa.
Yaani kiasi ni self control.
Yes.
Ujizuie na dhambi, sio kulopoka lopoka, sio chochote unachokiona ni cha kwako.
Mm. Mm.
Uwe na kiasi na kukesha. Kukesha, watching, maombi.
Kumbe, yes.
Ndio maana niwaambia leo watu asubuhi, nena tu. Pita yani ukipita waone ni moto unapita.
Mm.
Pepo wapo, wanazurura. Ndio maana hata maneno, sio kila neno ulitamke tu.
Ndio.
Kuna neno unaweza ukalitamkia mtoto, pepo yuko pale.
Ndio.
Yeye anaingia kazini.
Kabisa.
Uwe makini sana, unaongea kitu gani, unasema kitu gani.
Kabisa.
Mapepo tunao.
Wanazunguka.
Ndio maana mara nyingi hata ukisema wanasema tuko wengi.
Ehe.
Wanasema
Wakipata tu mlango.
Mko wangapi? Tuko wengi sana.
tuko wengi sana.
Tuko wengi sana.
Yaani maana idadi yao hawahesabiki.
Yeah, unaona. Na kazi zao sasa ndivyo hao, hawana mission nyingine. Wenyewe ni kuhakikisha umeingia kwenye maumivu, wamekutesa. Yani lengo lenu ni nini? Yani utakuta tu asifanikiwe, sijui ashindwe.
Ni kumtesa tu.
Yani ni kumtesa mwanadamu.
Tunataka tumtese.
Wamemisi miili. Sasa sisi tulio na miili wanataka watutese. Ukimpa mlango tu wa kuingia kwenye mwili wako, tayari ni mateso yanapita. Ukisoma Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Na kuharibu.
Hiyo ndio mission ya shetani.
Yeah.
Kwa wale ndugu zetu wa kambi ya pili, watoto wa mama mdogo wanasema kuna majini mazuri hivi, kuna pepo mchafu. Kuna nasemaga pepo mchafu. Kuna pepo msafi?
Hakuna pepo msafi.
Eh?
Hakuna pepo msafi.
Eh?
Hakuna pepo msafi. Pepo wote.
Wengine wanasikiaga wanasema majini mazuri
Hakuna jini mzuri.
wa kulinda watu.
Hakuna.
Sikia Sharifu anakuaga ni nani nani.
Na jini mzuri wa kulinda watu.
Mwingine wakati nilikuwa nakemea akasemaje, mimi nimemlinda sana. Hao Makata na Subiani ndio wamemtesa sana, afadhali mtumishi umemsaidia. Nikasema na wewe kwenda, hatutaki ulinzi wako hapa. Kwa hiyo mizimu yote huwa inakujaga kwa lengo la kulinda familia.
Kwa kulinda.
Wazee wakitambika na nini, lengo walinde familia. Lakini shetani ni shetani, kazi yake ni moja tu, kuchinja, kuua na kuharibu.
Tu. Huwa kuharibu kabisa.
Wewe unayetaka biashara yako ilindwe, subiri kuchinjwa, kuuawa na kuharibiwa.
Kabisa.
Hiyo mali utaenjoy tu wewe siku zako, watoto watajuta. Hiyo mali, matajiri wengi wakubwa wamekufa, mali hazishikiki, zimegeuka moto, kwa sababu walitaka nguvu na usaidizi wa kipepo.
Kabisa. Ni kweli.
Kabisa.
Ni wakati ambao tunamtaka Mungu.
Kabisa.
Kwake ndio iko hazina idumuyo, ambaye mpaka na mjukuu na mjukuu ataenjoy pesa ambayo umeipata kwa msaada wa Mungu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Amen.
Hata kama njia zake ni ngumu, lakini Mungu ana mpango na wewe.
Kabisa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo hapo tumeona kazi ya shetani, yeye ni mwivi.
Ndio.
Sasa shetani ndio bosi wao, unaona, na kuua.
Kuharibu na kuua. Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kuonyesha hisia na tamaa zako bila mwili. Ndio maana shetani anautafuta sana mwili, hawezi akaonyesha manjonjo yake. Sasa akiingia kwenye mwili sasa ndio anaanza kuonyesha vitu. Mwili unaanza, vitu gani vinaonekana kwenye mwili baada ya pepo kuingia? Hivyo ndio vitu ambavyo nilitaka kuvisema kidogo. Kuna vitu kama hisia za wivu. Unakuta tu mtu wivu mwenzake tu amebadilisha nguo siku hiyo, kavaa t-shirt nzuri kama yangu hapa, tayari wivu. Ah, mtumishi naye ona kapiga sijui, yani roho ya wivu, ujue kuna pepo hapo.
Kaona
Yani ukisikia unasikia maumivu wakati mwenzako anafanikiwa, pepo.
mtumishi kapiga the big five.
Unaona? Binti yangu mmoja niletea hapa bwana. Yuko kwenye mambo ya utalii. Kwa nini babake asipendeze? Ukikuta mtu anafanya ubaya, yani ana nia mbaya tu, ana nia mbaya, tayari pale kuna pepo.
Yeah.
Mtu ambaye ni mwongo, mtu ambaye ni mdanganyifu, tayari ni pepo limeingia pale. Sasa uone jinsi ambavyo tunaruhusu milango mpaka wanapata nafasi. Nimekwambia yamezagaa. Unaona?
Ndio mtumishi.
Siku moja Mungu alitaka amshughulikie mtu mmoja, akasema tutamshughulikiaje? Pepo wa uongo akapita akasema mbona hiyo hize
Tupe hiyo kazi.
ipo kwenye Biblia.
Kabisa.
Mungu akamwambia haya, nenda kamshughulikie.
Kamshughulikie.
Unajua wote hao Mungu anaweza kumtumia anayemtaka kwa kusudi lake.
Amina, amina. Kwa kusudi lake.
Alafu pia pepo wapo wa ukaidi. Unakuta mtoto ana kiburi kupitiliza. Yaani unakuta vinani. Kumbuka wako pepo wa aina hizo.
Kabisa.
Unaona? Kupotosha mtu. Unaona? Usingizi mzito. Kuna pepo la usingizi. Mmoja ananiambia yaani kifika tu saa 9.
Kabisa kabisa.
Wewe bwana, hata kama nilikuwa macho huku kote, lakini kifika hiyo saa ya maombi, huo usingizi sijui ni kilo ngapi. Una mapepo ya usingizi. Na Biblia kwenye maandiko yako, lakini ninapita haraka haraka kutokana na muda.
Kuna mapepo ya huzuni. Unaona? Huzuni au kukata tamaa. Ni majina yao hao. Lingine linaitwa kukata tamaa. Kwa hiyo usijiona mbona tu ulikuwa na moyo tu ghafla umeanza kupunguza.
Inaitwa chuki.
Kuna shida.
Kuna ingine chuki.
Shida.
Ingine inaitwa shida.
Tabu.
Lingine linaitwa ukahaba.
Ingine tabu.
Wengi wanalijua kama jini mahaba.
Jini mahaba.
Unakuta tu hey, unajikuta unazinzi tu usiku umelala. Sasa mengine yanaitwa pepo mchafu. Lenyewe mtu awe mchafu mchafu tu. Tunaonaga huko bwana.
Wapo.
Unaona? Lakini jana kuna pepo anajiitwa peace. Yaani anakuja unamuona mtu yuko cool. Unasikiaga mimi ni cool. Sasa mimi ni cool. Kwa hiyo vipepo vitu vya hapo nilikuwa naangalia Agano la Kale, Agano Jipya pia kuna pepo bubu, kutoweza kuongea, wako pepo viziwi, Tunawakuta pepo udhaifu, pepo linalosababisha magonjwa, ingine yenye kulemaza.
Viziwi, vipofu.
Kama yule mama alikuwa na kansa, wanasema sisi lengo letu tumlemaze miguu. Kwa hiyo tuko kwenye miguu pale. Kuna pepo wa uaguzi, Wanakutabiria vitu wazi wazi. Unakuta mtu anaelezea vitu vyako. Hey, anajua mambo yangu, wewe utakwenda. Kuna pepo la hofu, uongo, kukosa. Kwa hiyo vitu kama hivyo unapoviona vinakuja kwenye maisha yako, uwe makini sana, vinaweza vikaleta madhara makubwa kwenye maisha. Unaona? Kwa hiyo pia ipo mapepo yanafanya kazi mazingira mbalimbali, katika maeneo ya vurugu, udhaifu, mengine yanakuja kama kansa, mengine kifafa, kipanda uso, chembe ya moyo, yote hayo mapumu. Hapa ndio shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya.
Ulemavu.
Ulemavu tu, mtu kalemaa kama yule aliyepindana.
Yes.
Pepo la udhaifu kumbe limekaa mgongoni. Pia kwenye uzinzi unakuta vitu vingi sana vinafanyika. Basi kwa namna hiyo tumeona utendaji kazi wa pepo.
Amen.
Vitu vya namna hiyo ukiviona viko kwenye maisha yako, ujue iko nguvu ya pepo ambayo inaleta ushawishi.
Amen.
Ili kushinda ni jina la Yesu pekee.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu,
Ninakuja kwako.
Wewe ndio msaada wangu.
Wewe ndio msaada wangu.
Sina tumaini lingine ila wewe Bwana.
Sina tumaini lingine
Ila wewe Bwana.
Ninamkataa shetani.
Ninamkataa shetani.
Ninakupokea Yesu.
Ninakupokea Yesu.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Jina langu lifutwe kuzimu.
Jina langu lifutwe kuzimu.
Liandikwe mbinguni.
Liandikwe mbinguni.
Kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha uzima.
Hongera, umeokoka.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tuonane kesho kwa maswali na majibu. Karibu Mugasha.